Hatari kwa watu kula riba, kwa sababu riba iko wazi, ni dhulma. Hii liko wazi, dhulma kwa maana zote mbili au kwa namna mbili. Dhulma ya kwanza yatokea pale anapopewa mtu mali aambiwa rudisha na ziada, dhulma hii. Lakini pili, dhulma ya pili, pale ambapo anashindwa kuilipa mali ile kwa muda waliokubaliana, basi inakuja kuchukuliwa ile mali yake sasa ya kombwa. Hamjaona kuna watu humu amenunua gari yeye kwa njia hizo hizo za riba, aambiwa kila mwezi utaweka 500,000, kila mwezi 500,000, basi ukishindwa achukua hiyo gari. Basi kalipa kalipa lipa, kimebakia kitu kidogo sana kumalizia, achukue gari yake. Aambiwa siku ziliisha toka mwaka jana, sasa tumekuja kuichukua hiyo gari. Pesa umewapa na gari waichukua, wewe ondoka nayo. Dhulma. Kwa hivyo riba ina dhulma kwa namna yoyote, ima ile aina ya kwanza ya wewe kumpa mtu mali ukamwambia rudisha na ziada, yani arudishe kile chako alafu arudishe na ziada, au kwa njia ya kuwa yule uliyemkopesha akishindwa basi atarudisha kile chako, lakini pia na ile mali uliyompa ile atairudisha, lakini pia kile ambacho yeye alikuwa analipa akirudi kwake unabaki na wewe. Hii ni dhulma pia, na haya yanapatikana katika riba.